Mwanatheolojia mmoja aliwahi kusema, nikinukuu, "Stick and stones may break my bones, but words can never hurt me." Nikitafsiri ni kwamba mawe na magongo yanaweza kuivunja mifupa yangu, ila maneno hayawezi kamwe kuniumiza hata kidogo. Ila maneno haya hayana ukweli wowote, ni uongo mtupu.
Simulizi ya simulizi.
Maandiko matakatifu yaliyoko katika Biblia, yaliyoandikwa na waandishi wa Biblia waliopewa uwezo na Roho Mtakatifu, waliandika kuwa the power of life and death is in the power of our tongues, yaani nguvu ya uhai na kifo iko kwenye matamshi yetu. Maneno yetu yana nguvu kubwa sana na yanao uwezo mkubwa usioweza kupimwa kwa mizani yoyote ulimwenguni. Ushahidi wa kutosha upo na ni ushahidi wa kweli kabisa unaoonyesha uwezo mkubwa wa ulimi. Dini ya Kikristo inasema ulimwengu mzima uliumbwa na Mwenyezi Mungu, fundi wa ardhi na mbingu, kwa maneno tu. Dini ya Kikristo pia inasema Yesu Kristo mwana wa Mungu aliponya watu na kufanya miujiza mingi na kuyafukuza mapepo kwa nguvu ya maneno ya kinywa chake tu. Ulimi una uwezo mkubwa sana na una nguvu ya ajabu sana.
Simulizi ya simulizi.
Kuna hadithi moja ya kusisimua kweli kweli ambayo ipo katika Biblia Takatifu, katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 37 inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Mstari wa 4 unasema, nikinukuu, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa 7 unasema, nikinukuu, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Mwisho wa nukuu wa kitabu cha Ezekieli.
Simulizi ya simulizi.
Maandiko yanasema.